Yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile thamani ndiyo Yesu anayorudisha. Maanake kuna watu wengine wametolewa ng'ombe, thamani yao ikawa imeishia pale. Anasema mimi ukinipa ng'ombe tu fulani nitamdhuru, nitamuua kwa ng'ombe, nitamuua kwa pesa ya kiasi fulani. Maanake Yesu anapotaka kufanya matengenezo, matengenezo sio kubadilisha shape ya hili kanisa. Matengenezo ile kama mnazitaka kwenye nyumba zenu renovation, unafanya matengenezo ya nyumba, unaibadilisha muundo, unabadilisha. Lakini matengenezo yanayozungumzwa ni matengenezo ya hekalu la Bwana, kwamba Mungu awe baba yetu, na Mungu akiwa baba yetu na sisi tunakuwa watoto wake, na tukiwa watoto wake tunaenenda kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja kufanya matengenezo alitukuta ni watu wenye dhambi, alitukuta hekalu tumeharibu, watu wamechora matatuu, tumekatazwa katika Mambo ya Walawi 18. Amesema usichonge pembe ya kichwa chako, wala usinywe ndege, wala usichonge pembe za ndevu zako. Imeandikwa kwenye Mambo ya Walawi. Na anasema usiweke alama yoyote kwenye mwili wako, mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo kuna watu wamejichora mange, wamejichora matatu, watu wametoboa mpaka ulimi, wametoboa mpaka jino, sijui kila kitu wamejiweka, na watu wamejiwekea maalama mbalimbali wamejiweka. Mungu anasemaje? Yeye alipokuja anaondoa sio mahali pake. Mmoja wapo ambao sio mahali pake, Mungu alipokuja kufanya maintenance ya miili yetu, alitukuta shetani ametuingia, na kama shetani ametuingia, vinywa vyetu tukatumia kutukana badala ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuja kufanya mabadiliko, anaondoa, anamtoa shetani ili kinywa chako kibakie na sifa za Bwana. Mungu alipokuja akatoa, badala ya kuanza kupagawa usiku, akakuletea njozi laini. Zaburi ya 8 mstari ule wa 4, kwamba Mungu alipokuja anafanya mabadiliko ya hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matengenezo, kutengeneza mambo yaliyoharibika. Yesu alipokuja amekuja kutufanyia matengenezo, na ndio maana unaambiwa huyu mtu zamani alikuwa ni mtu mbaya sana, huyu mtu zamani alikuwa ni mwizi sana, huyu mtu zamani alikuwa ni changudoa sana, huyu mtu zamani alikuwa ni mbea sana. Kitu gani kimeingia? Yesu akiingia anabadilisha mfumo, anabadilisha kila kitu, anabadilisha mfumo mzima kuanzia rohoni mpaka mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu anafanya mabadiliko kuanzia rohoni mpaka mwilini, na kama anaanzia rohoni mpaka mwilini, kila kitu kinabadilishwa muundo wake, kila kitu kinabadilishwa mkao wake, kwa sababu ya namna ya utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akiingia, anaingia na utisho wake, vitu vinabadilika, anabadilisha fikra. Zaburi ya 19 mstari wa 14b anasema mawazo ya moyo wangu yapate kibali. Kwa hiyo manake Mungu anabadilisha hadi fikra, badala ya kuwazia watu uzinzi, kuwazia watu matusi, kuanzia unawaza kitu, neno la Bwana linabubujika huko kwenye fahamu zako. Unakuta Mungu anabadilisha mfumo. Kama muda huu ulitakiwa ukavunje magrili, muda huu tunakuona upo kanisani. Kama muda huu ulitakiwa ukawe kwenye vijiwe unafanya umbea, muda huu tunakukuta unasoma neno, unalitafakari. Mungu anabadilisha mfumo wa maisha mazima, na ndio maana anasema hivi, akakuta hekalu lake limechafuka, akawafukuza, akasema nyumba yake itakuwa ni nyumba ya sala, nyumba yake ni nyumba, sisi ni nyumba yake Mungu, Mungu anakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milima mikubwa, lakini Mungu hajachagua kukaa kwenye milima mikubwa, ni mikubwa kuliko sisi kiumbo. Kuna mashimo makubwa makubwa kuliko sisi kiumbo, lakini Mungu hajachagua kukaa kwenye shimo. Kuna wanyama wakubwa wenye umbo kubwa kuliko sisi, lakini Mungu hajachagua kukaa kwenye hao wanyama, akaamua kukaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ndivyo ilivyo, Mungu anaposema ushuhuda wetu, watu wanatuangalia kwa ushuhuda wetu, wanatusikiliza kwa ushuhuda wetu, wanapata mafunzo mbalimbali kwa ushuhuda wetu, na ndio maana yule mtu wa jana sio huyu wa leo. Kwa hiyo Mungu anapokuja kufanya mabadiliko, akiingia ndani ya maisha ya mtu, Mungu anakubadilisha kila kitu. Yaani Mungu hakuna chembe atakapokuacha.
Atakubadilisha hadi vaa yako. Mungu aliye mbinguni anakubadilisha, anakubadilisha hadi ongea yako, anakubadilisha kufikiri, anakubadilisha kutenda, anakubadilisha hata sehemu za mikao, anakubadilisha namna ya mikao, anakubadilisha watu wa kuongea nao, anakubadilisha mazingira ya kuishi. Yaani Mungu akiingia, Biblia inatuambiaje katika Mathayo mlango wa 6? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukija, na ule utaratibu wa Mungu unakuwepo pamoja na sisi. Utaratibu wa Mungu pamoja na sisi. Na ndio maana anasema watu hao wamebadilika, wamebadilika. Sasa ukiangalia kile kitabu cha Nabii Isaya, ndipo hapo napogongelea msumari wangu nikapate moja baridi. Kile kitabu cha Nabii Isaya nadhani 38. Nabii Isaya 38, angalia kuna mistari angalau mitatu nisome haraka. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na nabii Isaya mwana wa Amozi akamwendea kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza, sio msaidizi wa askofu, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akageuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa. Na kama tutengeneze mambo ya nyumba, Mungu ameshasema hili ni hekalu lako, nyumba yake anapokaa. Na kama anasema hivi tutakufa, kwa sababu Biblia inatuambia hivi, kila afanyaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na Biblia inatuambia dhambi ikishachukua mimba huzaa mauti. Kwa hiyo dhambi inazaa mauti. Kwa hiyo sisi nyumba ya Mungu ambayo ametuelekezea, Mfalme Hezekia anaambiwa asipotengeneza mambo ya nyumba yake atakufa. Na kama atakufa, angalia kitu Hezekia anachotufundisha. Biblia inasema akageuka, akamkumbusha Bwana. Sasa ni mimi na wewe wote tumefika angalau darasa la pili, tunajua angalau kusoma hata kwa kubabaisha hivyo hivyo. Nataka niwaulize ni swali. Hivi sisi kati yetu hapa, Yesu akatokea akasema muda wako wa kufa mshukuru umefika, fulani muda wako wa kufa umefika. Una chochote cha kumwambia Yesu cha kukumbuka cha nyuma ili aweze kukuacha? Asema umeniulizaje? Nasema hivi, Yesu anasema humu kanisani hamna mtu atakayetoka, mnafia humu humu ndani. Sasa ni kama ile mahakamani unaambiwa na wewe jitetee. Kwa hiyo Yesu anasema leo hakuna mtu atakayetoka, unafia humu ndani. Kuna mtu yote anaweza kumwambia Yesu, kumbuka juzi, kumbuka jana nilivyokuomba, kumbuka juzi nilivyotoa ile sadaka ya msaada wa kitu fulani. Kuna mtu yeyote kati yetu anaweza kumwambia Yesu kumbuka akapona? Watu wanaangalia mimi kwa huruma. Kwani mimi nilikuwepo wakati mkiwepo huko unapomwambia mkumbuke? Nauliza, Ezekiel alipata ujasiri kwa sababu kipindi cha nyuma alifanya vitu vizuri, ndio maana anamkumbusha Mungu. Mungu, kumbuka nilivyoenda. Tena anasema nilivyoenda kwa kweli na kwa unyofu wa moyo. Kumbuka. Kuna mmoja kati yetu anaweza kumwambia Mungu, kumbuka nilivyoenda kwa ukweli na unyofu wa moyo. Kumbuka nilivyo. Sasa Mungu unasemaje hapa nifie hapa? Mungu unasemaje nitafeli hapa? Mungu unasemaje? Kuna yote kati yetu anaweza akasema kumbuka. Kwa hiyo kama hakuna kumbuka, maanake tumewekeza ubaya mtupu ndani huko nyuma tulikotoka. Na kama tumewekeza ubaya, kuna sababu gani ya sisi kubaki kuishi? Tumeambiwa tutengeneze. Mtu kaekeza ubaya, hataki kutengeneza na anataka kuendelea kuishi. Hujawahi kusikia hata watu majambazi wakikoswa na wananchi, unasikia Yesu wangu, mama yangu, yeye yani. Na wakati yeye alikuwa na Anafanya vitu vya uhaini. Hujui jinsi gani kifo hakizoeleki, yeye mwenyewe anaogopa kufa, japokuwa yeye ni mwenyekiti wa kunyonga wenzake. Na waulize hivi, tunacho kitu cha kujitetea mbele za uso wa Mungu? Kama hatuna, Hezekia Biblia inatuambia akalia sana. Ni wakati wa sisi kumwambia Mungu, jambo hili lilitoke kwenye hili hekalu. Hili hekalu ni la Mungu. Hili hekalu ni la Mungu. Na kama hili hekalu ni la Mungu, hatutumii tunapojisikia, tunatumia kama anavyojisikia mwenye nacho. Ni sawa sawa. Nyumba yako unaitumia unavyotaka wewe, sio anavyotaka jirani. Kama nyumba yako au kile chumba ulichopanga unakitumia unavyotaka wewe, kwa nini Mungu huu mwili wake autumie unavyotaka wewe, asiutumie anavyotaka yeye mwenye mwili? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Mimi siko hapa unikasirikie. Tuko hapa, kazi yetu ni kuungama, na ndio maana nasema ungamweni likiwa ni la kweli. Na watu wanaambiwa ungamo likiwa ni la kweli, na yupo mtu na ibadani na bado hapatani naye. Na huko anasema hivi, Mungu umenitendea mambo ya ajabu. Biblia inasema tengeneza mambo, tengeneza. Huyu Yesu alipoingia alimwaga vitu, katoa. Na ndio maana Yesu akiingia ndani mwetu anaanza kusambaratisha. Huu umbea sitaki, hiki hapa sitaki, kwenda kupoteza muda sitaki, hiki hapa sitaki. Yaani Yesu anatawanya na tawanya, huu wizi sitaki wa hela, hiki hapa sitaki, huu mambo ya kumdharau mwenzako mimi sitaki. Yesu akiingia anamwaga mwaga na tupa tupa. Anasema kwenye hekalu langu hautakiwi wewe ukamdharau mtu mwingine. Hili hekalu langu halitakiwi limtukane mtu mwingine. Kwa hiyo Yesu akiingia kwenye moyo wa mtu, likiingia kwenye nafsi ya mtu, anasambaratisha hivyo vitu, anavitoa. Zile pesa za aibu anazisambaratishia mbali, vile vitu vya aibu anavisambaratishia mbali, anakuacha uwe safi na nadhifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akalia sana, akamkumbusha Bwana. Swali, tunacho cha kumkumbusha Mungu? Kama hatuna cha kumkumbusha Mungu, tunataka tuachwe kwa garanti ipi? Ili tuendelee kuwafanyia watu uhaini. Na leo hii ikiwa Jumapili yetu ya mwisho wa mwezi, unamwahidi Mungu mpaka Jumapili ijayo. Kuna watu wengine wanasema ikifika Jumamosi ndio nitaenda kumuonyesha cha mtema kuni. Yaani mtu anahama na ubaya kutoka mwezi huu anaenda na mwezi mwingine. Anatoka na ubaya kutoka siku ya Jumatatu anaenda nayo Jumanne. Anatoka na ubaya kutoka Jumanne anaenda nayo Jumatano. Hivyo vitu anatembea navyo, anaweza akasema hii dunia ni ya kwake, amepewa aishi yeye peke yake. Kumbe anajua kumbe leo nani angeweza kujua kwamba msaidizi wa askofu hatakuwepo? Ameaga vizuri nyumbani. Nakuja sasa hivi naenda hapo, kaenda biashara imeishia hapo. Swali, angekuwa hajatengeneza. Sasa haya mambo mengine tuiachie. Ikiwa hajatengeneza pale kwa sagodi anaeleza nini? Anasema mimi mbona siumwi? Kufa kufa mbona bado siumwi? Mimi bado kijana mdogo. Mimi bado mimi ni msomi bado nategemewa. Mimi bado nina kipawa nategemewa. Hamna mtu mwenye gharama, kwa sababu hakuna mtu yeyote alishamuuliza Mungu siku ile alipozaliwa, au mtu yeyote mwenye ufahamu kati yetu. Nani alishamuuliza Mungu amebakiza siku ngapi? Kama hakuna leo, muuliza Mungu. Unawezaje kuweka ubaya mpaka kesho na wakati hujui kama leo inaweza ikaishia leo? Kwa nini hatutaki kutengeneza? Kwa hiyo watu wanataka waje kanisani watembelee yale madhambi yao yale yale waje nayo huku. Yesu amekataa. Ndio maana Biblia inasema hivi, wivu wa nyumba yako utanila. Wivu wa nyumba yako utanila. Yesu hataki mchanganyo. Anataka kama umechagua kukaa hapa ukae hapa. Kama umeamua kukaa huku ukae huku. Ni Yesu mwenyewe hataki mchanganyo. Kwa hiyo ndio maana amekuja kulitengeneza kanisa lake. Anakuta wana maombi, kabla hajaomba wanamsengenya mtumishi nusu saa, wanaomba dakika 5. Sasa hapo unajiuliza wanaomba kitu gani? Nusu saa alikuwa anamsema huyo mtumishi wao, kiongozi wa hapo. Yesu mchanganyo hataki. Mwambie jirani, Yesu mchanganyo hataki. Mwambie tu kinagaubaga, Yesu mchanganyo hataki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu hataki mchanganyo, na kama hataki mchanganyo ameshatuelekeza peupe kwamba amekuja kufanya matengenezo. Kazi yako mimi na wewe kumwambia Yesu, mwezi huu ninakuomba, kuna mtu mimi namchukia, hata kosa hajanifanyia, lakini mimi najikuta Naomba huu ubaya nisihame nao siku, naomba huu ubaya nisihame nao mwezi. Kuna mtu ananikosesha raha kila nikimwangalia. Kuna mtu ameniuzi, ana jeraha mpaka ninalo mwilini, aliniumiza hili jeraha, kila nikilikumbuka napata hasira, nasema huyu mtu kwa nini nisingemfungia mbali? Kama unataka matengenezo na Yesu, ile jambo lazima uachie. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka matengenezo na Yesu, ile jambo lazima uachie. Kwa hiyo mimi na wewe kazi yetu au umekuja kutengeneza. Yesu umekuja kutengeneza, wewe ndio fundi. Unajua kazi yetu, kuna kitu kimoja. Ukijaliwa kwenda gereji za gari, ukijaliwa kwenda gereji za gari, kuna kitu kimoja chepesi sana. Wewe siye fundi, ndio maana limekushinda kutengeneza. Tunaenda pamoja. Ukifika pale gereji, unamwambia tu fundi, ili gari linawaka na kuzima, alafu unamwachia yeye. Kazi yake ni kujua kinachofanya ile gari linawaka na kuzima ni kitu gani. Sio kazi yako tena kuanza kuchungulia fundi ametoa kispana, ameingilia wapi, sio kazi yako. Fundi, ili gari linawaka kwa kushtuka shtuka, unamwachia, njoo saa 9. Saa 9 ukienda washa gari unaondoka zako. Maana fundi anajua ni wapi. Kwa Yesu, huyu mtu nimeshindwa kumsamehe, ila naomba unipe uwezo wa kusamehe. Yesu atafanya fanya vipi? Sio kazi yako kujua. Yesu, hili kanisa, na ndio maana nasema hivi, nataka unifanye jinsi unavyotaka mimi niwe. Ukishamwambia tu hivyo Yesu, ukamwambia sasa wewe unaenda kwa daktari, mimi nasikia kizunguzungu, japokuwa wazungu wakiongea siwaelewi, nasikia kizunguzungu sana. Ambia kaa hapo. Ukishafika kwa daktari, sio wewe tena unamwelekeza tiba na dawa, sio kazi yako. Kazi yako anakuuliza tu, unajisikiaje? Nasikia tu kizungu, Kifaransa sio kwa mbali. Nasikia kizungu hapa, nikipiga hatua mbili narudi nne nyuma. Nasikia hapa utameza chloroquine 6, sindano 8. Kesho na kesho kutwa tunakuona unatembea njiani. Umepona. Kwa sababu gani? Daktari wakati unajieleza alijua shida yako iko wapi. Kwa hiyo kazi yetu ni kumwambia Yesu, hili kanisa lako si unataka kulitengeneza? Mimi nimejaribu kusuluhishwa na huyu mtu imeshindikana, kwa sababu kaniibia kitu kikubwa kia Mungu. Kwanza huyu ndo kasababisha mwanangu afukuzwe kazi, alafu mbili huyu ndo kafanya mimi nimefukuzwa, na mpaka sasa hivi maisha yangu ni magumu, nashindia mlenda asubuhi, mchana na jioni kama uji. Huyu ndo chanzo. So, kwa kuwa mimi sina garantia ya maisha, sijui kesho itakuwaje, naomba unipe uwezo wa kuachilia. Yesu anajua ni wapi akigusa utaachilia. Utashangaa tu kesho umecheka na huyo mtu. Damu ya Yesu usifanyie mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa ukakuta mtu amenuna, ukimwonyesha 10,000 10,000 3 4, unaona tabasamu yaani ile hela anakuta tu inamchekesha, na wakati hela haichekeshi. Yaani alivyoiona akakuta tu, bwana hapa kuna shida gani? Yaani unakuta mtu kakunja ndita hapa na hiki na hiki na hiki. Unamwonyesha tu hizo hapo bwana zitakusaidia. Utashangaa tu ametabasamu. Sisi kazi yetu ni kumwambia Yesu, Yesu wewe ndio mtengenezaji. Wala sio wewe kazi yako. Kazi yako ukimkiri kwamba Yesu, hapa mimi nimekwama, nahitaji msaada, ili kesho na kesho kutwa tukiambiwa tukumbuke, tuna cha kukumbusha, ili kesho na kesho kutwa tumwambie Yesu, sisi, mimi nilikwambia huyu mama mkwe amenishinda na mimi sitaki hata kumuona, kwa sababu mama mkwe nikimuona napata kichefuchefu. Mimi sijui namna ya kufanya, sina garantia ya maisha. Naweza nikatoka hapo bodaboda ikanichota biashara yangu unaweza ukaenda hapo, unaweza usife ukavunjika uti wa mgongo, hauongei tena, hauungane, ufanyaje? Hiyo dhambi si unaondoka nayo, unakufa kuanzia ukiwa mgonjwa na bado tena jehanamu inakuhusu. Kwani usitengeneze na Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema lango ndiye Yesu. Mungu atubariki sisi sote tunaokubali atutengeneze. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa kweli mwema. Neema yako imepaa mbinguni. Uaminifu wako upana wake tuna namna ya kueleza. Baba yetu Hezekia alikuwa na kitu cha kukumbusha. Tumejitafakari, tumeona kumbe hatuna kitu cha kukukumbusha. Kila tukikumbuka nyuma tunaona mauchafu mtupu, hatuwezi hata tukaongea madhabahuni. Ni maisha ya uchafu mtupu. Na ndio maana tuko hapa, Bwana, tunakusihi. Maadamu umetuleta kwenye ibada, uko na sisi. Na kama uko na sisi unatusikia. Na kama unatusikia, sikio lako si zito, ni ombi letu.
Baba, wengine tu vijana tuko hapa asubuhi tangu saa 12 tuko hapa, wengine tumekuja e Baba, tumepanda bodaboda, tumepanda mausafiri. Mungu wa rehema, tumehesabu, tumeamka mapema, tumeoga vizuri, tumevaa, tumependeza vizuri. Tunaomba na roho zetu zipendeze. Leo hii tunakuomba e Bwana, kila mtu ambaye moyo wake utaonyesha kupondeka ya kutaka wewe umtengeneze, e Bwana, uwe radhi naye kumtengeneza. Yule ambaye mwenye roho ya kiburi, Roho Mtakatifu sema naye, kwa sababu hana garantia ya maisha. Neema izidiyo izidi kuwa pamoja nasi katika Kristo. Lango